DJ wale ambao wanatuwekea zile chikichiki kwenye masherehe lakini pia na master ceremony ya ma MC ambao wanaongoza shughuli zima, kwamba wawe wahitimu wa vyuo.
Eh,
Nadhani ni katika, unajua hata namna ambavyo tunasema sherehe hizi na matukio haya, ziko zile nyimbo za shamra shamra na burudani kuonyesha lile vibe, lakini kuna muda inabidi MC pia awe angalau ana kaelimu fulani ili kuweza kutambua muktadha aliopo, lakini pia na watu ambao wanawaburudisha.
eh, naam, naam, mm. Eh, ndiyo, wa aina gani?
Wa aina gani watu wanaowaburudisha, isije kawa DJ au MC umealikwa kwenye shughuli ya taasisi labda kama ya elimu au taasisi labda kama wizara, alafu unagonga zile ngoma ambazo au labda ni tukio fulani.
Eh, eh, eh,
Tulienda kwenye tukio moja la wakati wafungwa pale Kisongo wanatunukiwa vile vyeti vya ujasiriamali, mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa kwa wafungwa wale wanakaribia karibia kumaliza vifungo.
naam, naam, mm, mm,
Tukaenda pale kwenye sherehe zile, alikuwepo kipindi kile waziri wa mambo ya ndani Bashungwa, tukawa pale na mkuu wa chuo Profesa Sedoyeka.
mm, mm,
Ngoma zilizokuwa zinapigwa pale zilikuwa ni ngoma fulani hivi za kizalendo, ngoma fulani hivi ambazo zinaonyesha kwamba mpo sehemu fulani kwa tukio fulani.
mm, naam, mhm, mhm, mhm.
Sasa DJ inabidi pia awe pia na huo muktadha kuwa na kaelimu fulani ambako anaelewa kwamba nikiwa sehemu fulani nigonge playlist ya namna gani.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo muktadha kama ule unanipa tafakari kwamba kweli DJ inabidi awe hata kama sio ile elimu kubwa ya chuo, lakini awe tu na elimu fulani ambayo ina ile basic ya kumtambulisha kwamba ukiwa sehemu fulani uende na ngoma za namna gani.
Eh, ile basic tu, unatakiwa uende na sawa sawa kabisa.
Sio nashangaa DJ anapiga ngoma ambazo hazipo katika muktadha fulani.